Usumbufu.
Nina
Unasikia basi?
Blaza.
Mkubwa, sikiliza basi.
Oya, ndugu wangu yuko wapi?
Blaza.
Ndugu wangu yuko wapi?
Ndugu wako. Ndugu wako yupi sasa bro?
Namtaka mdogo wangu. Namtaka mdogo wangu.
Blaza, hatujui blaza.
Ndugu wangu yuko wapi?
Si hatujui blaza.
Oya, ndugu wangu yuko wapi?
Tuseme kweli.
Ndugu wako tumemzika kaka.
Ndugu wangu mmemzika. Ndugu wangu
Katibu nani? Katibu mwenezi.
Katibu katoa.
Katoa amri kasema mzikeni.
Katibu katoa.
Katibu mwenezi.
Katibu. Katibu ndo katoa mamlaka. Ndugu wangu mimi Azikwe.
Kamzike.
Katibu.
Katibu mwenezi.
Katibu.
Katibu.
Wa mshamba. Nani kakupa mamlaka ya kwenda kumzika dada yangu?
Mimi brother nikwambia.
Nani kakwambia dada yangu amekufa mshamba?
Mimi nikwambie tu ukweli kakangu. Mimi nakwambia ukweli. Haki ya Mungu nakwambia sasa. Subiri basi nikwambie baba. Kojo.
Dada yangu hajafa.
Kojo.
Dada yangu.
Mwali Kojo.
Dada hajafa mshamba.
Mama ananiua huyu.
Nani kakupa mamlaka ya kwenda kumzika dada yangu?
Sasa nikwambie ukweli. Mimi ndo nakwambia sasa hapa mimi gentleman. I'm a gentleman. Mimi pale mliponiambia mpaka uliponiambia, ulivyotuambia pale msibani kwamba hapa hamna msiba, hakuna aliyekufa, uji hamna, hamna nini wali wala nini. Tukatumepumilika wote. Pwimwiru, pwimwiru.
Mshamba, iangalie vizuri hii sura.
Naweka sawa miwani mpaka miwani, kofia.
Mlipomfikia dada yangu, mlipomweka dada yangu, mguu wako, mguu wangu. Tunaenda kufukua dada yangu.
Tunaenda.
Tunaenda kufukua.
Mama.
Okota jembe mshamba.
Nani? Sasa.
Wewe.
Sasa.
Wenye nyumba siku hizi milango yao wanatengeneza kwa kujipima wenyewe tu. Ngoja kwanza nimpigie daktari nijue nafanya. Halo? Halo? Ah, afadhali nimekupata daktari. Yaani hapa nina tatizo kidogo. Yaani hapa daktari na mgonjwa wangu. Kama yule wa mwanzo nataka nimlete tutatue hili swala daktari. Si upo hapo kazini sasa hivi? Basi haina shida. Sasa hivi dakika 10 tutakuwa hapo. Haya, sawa sawa. We Ashura, hebu toka huko nje twende. Kaeka tu saa hizi. Sasa hapa kuna sehemu tutakuwa twende mimi na wewe.
Unaenda wapi?
Huku tutajua na huko huko.
Mimi nataka nije.
Wewe usiniulize mimi maswali ya namna hiyo, nataka kufanya kazi zangu za serikali na kuhangaikeni nyie. Kitu gani unataka kunipa eka hapa mtaani? Kila mzazi kimbilio hapa kwangu, umesikia mimi kilio cha kulea watoto yatima mimi hapa. Hichi sio kituo, twende. Tunaenda tunabishana.
Unaenda.
Ah, twende tangulia. Ah. Usinipe eka eka.
Nasema kijiji chote nimebebeshwa mimi, nimekuwa rais wa nchi. Mtu akitoka mzazi wa huyu anakuja.
Pole ndugu yangu kwa msiba wa swaiba wako. Niliusikia sema tu mambo mengi.
Asante, ni mtihani tu Mwenyezi Mungu.
Hivi unajua kilichokuwa kinamsumbua mpaka akafariki?
Nahisi itakuwa jinamizi, maana mara nyingi sana ananiambia sijui mara akilala kabwa usiku, yaani ni vitu tu vya ajabu ajabu.
Jinamizi? Mimi siamini.
Alafu yote tisa. Hivi unajua mimi nikilala naota ndoto za ajabu sana. Yaani nikilala, yaani naota nakabwa, mara nagongewa mlango usiku, natoka nje sikuti mtu. Yaani ni vitu vya ajabu kweli, yaani usiku sinaga hata amani. Sijui kwa nini yani.
Hizo ndoto tu shoga yangu. Kwani hujawahi kulala wewe ukaota umekuwa tajiri afu kaamka asubuhi una hata shilingi 10?
Yaani wewe unasema hivyo kwa vile hajakukuta. Alafu mimi na wasiwasi na yule mtu wangu Midosho. Sijui yeye ndo atakuwa anifanyia mambo ya ajabu.
Yaani wewe siku hizi imani yako imekuwa ndogo wewe. Utaanza kuloga saa hizi mchana kweupe.
Yaani narudia tena. Wewe hajakukuta ndio maana unasema hivyo. Subiri akukute.
Hata kama.
Haya. Umemaliza?
Tayari.
Asante. Bwana mimi hapa ngoja tu niende.
Haya baadaye.
Kwa heri. Haya.
Sasa umetoka unaenda wapi?
Sitaki.
Hivi mtoto una akili timamu wewe? Una akili timamu? Maana kufanya hiki kitu na maana kwamba kusaidia wewe na familia yako.
Ndo sitaki mimi, sitaki kufanya hicho kitu.
Hutaki vipi? Sikia wewe. Umeelewa? Wewe mpumbavu.
Nimesema sitaki, naenda kumwambia mama sitaki hicho kitu kufanya, kwani unielewi?
Usinifaidishe, usifaidishe majirani. Hivi una akili wewe?
Naenda kusema kwa mama.
Huyo mamako mwenyewe ndo kanipa mimi kazi ya kufanya hiki kitu nataka kukifanya. Lengo langu kubwa au lengo letu kubwa kusaidia wewe kijijini usipate aibu. Sasa unataka unaenda wapi? Hivi una
Nimesema sitaki, mbona lazimisha? Sitaki.
Ashura, sikiza Ashura. Mimi ni mtu mzima, umeelewa? Nimepoteza muda wangu, nimeacha kazi zangu kwa sababu ya kufanya hiki kitendo. Sasa
Siingii.
ingia ndani.
Hata kama ndo amekwambia mimi sitaki, nimesema.
Hivi Ashura una akili wewe? Eh? Una akili timamu kweli?
Ndio.
Hivi unaoja unamfezesha mamako?
Sitaki.
Moja, unaingia uingii?
Siingii.
Mbili, unaingia uingii?
Siingii.
Hili nipiti. Huu ndio uwanja wa mauaji. Nikakuwa nasikia milio tena sasa hivi. Kile kibaba hatari. Unaingia uingii? Njoo, njoo. Alafu na mimi mwanangu, mimi maiti yangu haijawahi kulala, maiti yangu ni kuzika hapo hapo mile ili siliache.
Unajua blaza, mimi kwanza nikuombe samani na pili pole kwa msiba ambao umetokea. Kingine ni kwamba leo nimepanga kukwambia kitu kimoja ambacho wewe mwenyewe ulikuwa ukifahamu kwa muda mrefu sana. Hata siku moja nadhani ulikuwa hujawaza hichi kitu ambacho mimi leo nakwambia. Kiukweli mimi hapa na mdogo wako Siwa tulikuwa na mahusiano ya kimapenzi. Na vile vile Mungu si Asumani, tulibahatika na Siwa akapata mimba mdogo wako. Sa alipopata mimba, mimi nikamshauri kwamba ile mimba afanyaje, alee, tutalea na mimi nitajipanga, nitakuja kwao, nitakuja pale, nitakuja kujitambulisha na mtoto yule tutamlea tu, mimi nitajulikana kwao. Siwa yeye alikubali, lakini zikapita kama wiki mbili hivi, Siwa akawa amebadilika sana, na kubadilika akawa anashawishiwa yeye aende akatoe mimba. Sasa mdogo wako yule ndo akakubali kushawishiwa, ndo akaenda kutoa mimba siku ile.
Wewe mshamba.
Unasikia?
Kwa hiyo wewe ndio ulihusika na kifo cha mdogo wangu.
Sio mimi brother, sio mimi yani.
Kwa hiyo wewe ndio umefanya dada yangu kapata mimba. Kwa hiyo wewe ndio umemtia dada yangu mimba.
Mimi hapa mimi sijahusika na kifo cha mdogo wako kaka mkubwa. Yani sio yeye pale ndo akaenda kutoa mimba kule. Sasa mimi hapa mimi sijahusika na kitu, unasikia kaka mkubwa?
Kausha mshamba. Tulia. Kausha.
Nakausha. Ya brother.
Kausha. Kausha. Kausha.
Sasa unasikia?
Umemtia dada yangu mimba. Umemtoa dada yangu mimba. Alafu unakuja unanitambia mimi ndo nimempa dada yako mimba, na dada yako katoa mimba yangu, ndo dada yako amekufa, si ndio?
So unasikia brother? Mimi hapa sijaje kukutambia, yani mimi hapa nimekuja kukuelekeza kwa sababu gani mimi sio mimi kiukweli sio yule pale, mimi nilikuwa nampenda sana bro, sasa mpaka amekuja kufariki. Yani mimi hapa, yani mimi sijahusika na kitu chochote. Mimi nilikuwa namwambia tu alee mimba ile, unaona? Yani mimi hapa nisijahusika na kitu chochote kuhusu Siwa, yani unasikia sasa kama sasa sikiliza basi, sikiliza mimi brother, nisamehe, unasikia?
Namtaka dada yangu shamba. Tulia. Wewe. Namtaka.
Nataka, lakini sasa mimi nisamehe kwa sababu gani unajua? Wewe samehe tu brother, ni
Sikia nikwambie. Nisikilize kwa makini sana.
ya
Nisikilize kwa makini sana.
kwa makini
Mimi naweza nikachana na wewe na nisikufanye kitu chochote kile,
ndio.
ila nataka tu kitu kimoja kutoka kwako. Nataka unipeleke kwa mtu ambaye amehusika kwa utoaji mimba wa mdogo wangu, maana huyo
Ndio.
ndio muuaji wa mdogo wangu.
Sasa unasikia brother? Yaani mimi hapa kwenye hilo, mimi yule pale jamaa mimi simjui kwa sababu gani unajua? Yaani hapa sio wakati anaenda kutoa mimba, mimi nilikuwa sihusiki na chochote. Kwa yule kutoa mimba mimi simfahamu hata kidogo, yani unasikia?
Kwa mshamba unachukulia poa au sio?
Hamna. Sasa unasikia brother?
Tulia. Kwa umekuja kunitambia, Nina uwezo wa kukufanya kitu kibaya ambacho hautakuja kutarajia.
Sasa unasikia kamkubwa.
Naomba unipeleke kwa aliyehusika na utoaji mimba wa mdogo wangu.
Yaani hapo unajua nini? Mimi brother, kwa sababu ya hivyo unajua nini? Mimi hapo naomba siku hizi siku mbili tu, kwa sababu siku mbili mimi hapa nitakuwa nishamjua mpaka alipo yule jamaa. Lakini hapa mimi sasa hivi yule jamaa simjui hata kidogo siku hizi.
Nisikilize vizuri.
Yeah.
Hamisi Masenga, nakujua vizuri sana na huwezi kunikimbia.
Kabisa.
Hawezi kunikimbia.
Kukimbia.
Nakupa siku mbili.
Siku mbili kamkubwa.
Unitafute mwenyewe na unipeleke aliyemtia mimba dada yangu mshamba.
Mimi nakutafuta. Sasa kamkubwa, unasikia sasa?
Oh, sepo.
Oya, mamtu. Shakira. Unajisikiaje mpenzi wangu? Oya, punguza mawenge mamtu.
Punguza unielekeze nini tatizo. Njoo. Oya, vipi mtu, mbona kama hivyo sasa? Mimi mpenzi wako Midosho, mpenzi wako Midosho, mbona kama hivyo? Sogea huku tuongee tujue tatizo nini, mbona kama hivyo sasa? Sogea. Oya.
Dada saidia. Dada saidia, mimi naogopa. Mama yangu mimi nakufa dada. Dada saidia. Mimi naogopa mama. Umefanyaje? Umefanyaje kwani? Eh? Umefanya nini? Dada nakusaidia dada.
Wewe, ole wako msaidie. Unataka kumsaidia wewe kama nani? Hii ni himaya yangu mimi. Nitamalizana naye mwenyewe. Mambo mengine hayakuhusu. Ole wako ujitie kimbelembele. Na wewe ole wako uingilie mambo yasiyokuhusu. Na wewe pambana na hali yako. Watu wengine hawezi kukusaidia.
La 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 la. Tantala. Sio wapo wenyewe. Wenyewe. Wenyewe.
Wewe tena.
Nimefanyaje?
Ashura tumeshamrudisha?
Nawe kwa kukalili maisha wewe. Yaani wewe kwa kukalili kwako yani kila unayemuona amevaa koti jeupe unaweza kujua daktari.
Ndio.
Wengine wauza nyama buchani hao.
We.
Sasa mimi kichonileta hapa nikwambie tu, unajua maisha ni mzunguko na mzunguko wa maisha ni kupata maneno. Na neno ukilipata usikae nalo, neno chukua mpelekee mwenye muhusika ili muhusika mwenyewe ajue mbichi kavu ipi, imeiva haijaiva. Nionya kwambia hivi, mvua inyeshe tujue panapovuja wapi. Mimi nishapajua panapovuja.
Wapi?
Swadakta. Panapovuja ni kwamba nimeshamjua aliyemtia mimba Ashura.
Umemjua?
Nishamjua.
Kivipi yani ni nani?
Wewe Mrs. Daktari vipi nakwambiaje? Watu hawakunyimi chakula wanakupa maneno. Na maneno hayo na mimi nakwambia ili wewe mwenyewe ujue. Umenipata vizuri? Aliyempa mimba Ashura ni mtu ambaye tunamjua sisi na tunamuelewa sisi. Na kiasi cha kwamba na kiasi cha kwamba alivyobeba ile ndoo Ashura, watu wote wakastaajabu. Maana Ashura kanenepa. Na kunenepa kwa Ashura watu wakastaajabu tena kuangusha ile ndoo na kupasuka. Pwa!
Katibu bwana, mimi sikuelewi.
Wewe si mtu mzima wewe unaelewa, ndoo kupasuka pale. Watu wote wakasema Ashura alipe, Ashura alipe. Mimi ndo natokea hapo. Kutokea mimi nikachukua hela kama katibu, nikasema msimzalishe mtoto wa watu. Nikatoa ile hela, shikasi ikaisha. Kwema kakangu.
Ah, sawa sawa.
Ndo hivyo yani. Binafsi mimi nikashangaa, nyinyi mnafundishaje watu mjini kukubeba ndoo? Utaelewa wewe. Wewe unamjua yule mzungu alokuja Mbagala, alotoka Ulaya huko akaja Mbagala pale aka nani anaitwa Buruda. Asa yule pale yule alikuwa hajui kusema Kiswahili. Hawezi kusema Kiswahili yule. Alikuwa anasemaje? Mtongani, anasema mtofani. Mtofani, shushe mtofani.
Ah, katibu. Ndio maana sema hivyo. Haya, lakini tunataka tupike.
Napika tena?
Ndio.
Ah, mimi nimeshiba.
Ah, we.
Mimi nimeshiba bwana.
Haya, kwa heri.
Haya.
Alikuwa kwambia nini?
Kuhusu nini?
Nisikia Ashura sije. Nimekuta tu katikati.
Kadondosha ndoo. Kwani vipi?
Ah, kapasua ndoo. Sasa sikia, nakuja.
Unaenda?
Nakuja.
Si Mrs. Daktari. Mrs. Daktari lazima ajue kwamba kuna ndoo ngapi zimepasuka, ndoo ngapi nzima, ndoo ngapi mbovu.
Yes. Sikiza katibu, mimi nakujua wewe.
Umeelewa? Mimi nakujua. Hizo habari zako za utamaduni, si unatangaza si nini upumbavu wako, si kwamba katibu mwenezi kazi yake ni kutangaza siasa.
Yes.
Si ndio? Kwa wananchi wake, sawa, kwenye chama chake, lakini sio kwa wake za watu. Yule mke wa mtu, ile ni ndoa yangu. Ndoa yangu mimi iheshimu kama unavyojiheshimu wewe. Nafikiri umenielewa hiyo.
Nimekuelewa babangu. Nimekuelewa. I swear to God I can't rudia once again. I swear to God.
Sasa sikiliza. Iwe mwanzo, iwe mwisho. Ile nyumba unayoiona pale, nilipokukuta pale, uone kama kituo cha polisi.
Sawa.
Au hiyo kama jeneza la babu yako au kaburi lile pale.
Ni kweli kabisa.
Ukiliona tunaogopa.
Na kaburi la babu mimi sijawahi kunduseta kufagilia hata siku moja. Sijawahi kufagilia. Kwa nitaona hivyo kama kaburi la babu.
Brother, nilikuwa nakuheshimu, heshima itashuka. Sasa sikiliza. Haujaona, haujasikia chochote.
Sijaona chochote. Mimi sijaona chochote.
Hujakuwa chochote.
Chochote sijamwambia chochote yani. I swear to God. Sijamwambia chochote mkeo.
Achua kumbe chochote.
Ashura hajaniambia. Hajaniambia chochote, chochote kuhusu wewe wala chochote kuhusu yeye hajaniwahi kuniambia.
Sasa onyo. Ile ndoa yangu. Naheshimu sana ndoa yangu. Umeelewa?
Heshimu sana ndoa yangu. Mke wangu nampenda. Ndio nyumba ile pale ione kama kituo cha polisi au kaburi la babu yako. Nyo. Ndevu kabla sijachachando. Mwangalie. Kichogo kile. Jiende zangu.
Jinamizi.